Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana visa na visa.
Mama samani,
Bila samani mwanangu.
mbona kama nimekufananisha?
Fanisha na nani?
Ah, kuna mama juzi kati nimekutana naye chini hapa.
Kwa sherehe.
Hapana, nilikuwa napitana naye lakini huyo mama naye amenipola.
Kwa maana hiyo mimi nimekupola? Hivi appearance yangu hii inaweza nikakupola kitu?
Hebu mama sikiliza, hebu mwogope Mwenyezi Mungu.
Nimuogope Mwenyezi Mungu kuhusu nini? Mimi sio mwizi wala sio kibaka.
Mama
Wewe mimi shika adabu yako na adabu.
jamani, hapana, ndo yule. Hapana, ndo huyu huyu.
Vipi baby?
Safi.
Mbona unaonekana kama unakosa amani au kwa sababu nimekutoa pale nje nini mikiki mikiki na babu, afu dakika za mwisho baba mwenye nyumba tabia zake mbovu mimi nasikia. Unaanzaje ukaa naye yani unaongea naye muda wote ule nasikia hadi alishamlamba yani demu wa rafiki yake. Juu ya mpangaji wake yule.
Mm. Hamna, kuna mambo tu alikuwa ananielekeza. Sasa wewe ulikuja mbio mbio pale, hata hujauliza unakuwa mkali tu, ndio maana nikaogopa.
Ni sawa lakini kama jambo la usafi sijui nini kila kitu umeshaongelea.
Ndio. Sasa yeye alikuwa ananielekeza kwa nini mimi nimekuambia wewe.
Kwa unavyotegemea kwamba ukikaa kimya mimi nikielewa hicho kitu ni nini nafanya.
Na hamna.
Unanielewa vizuri? Au unapenda mapenzi ya ubabe kila muda? Ni mimi muda mwingine nahitaji kuwa romantic juu yako. Unaelewa kitu kama hicho?
Ndio.
Au unajisikiaje mimi ninapokuwa na complain kila muda juu yako? Wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi kwako sipumui, siumbi yani. Ndio maana ile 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 hata nikiaso mtaani mtoto lazima nije nikustendie.
Naelewa.
Nikimisi kipini hicho nini dela za mwisho nini lipost mtoto wewe. Sasa unajisikiaje unapokuwa na mimi yani muda mwingine? Yani sio kwamba mimi najipendekeza nini najimaliza kumbe wewe mwenzangu huna hata nia na mimi.
Hamna.
Maana na nyie mkawiage, mimi dume langu huni. Nitafute ile uoya nikija sikia.
Hamna, si ndio maana najitahidi ili nikubadilishe uwe kama mwanaume mwingine, nikisema kitu fulani unanisikiliza, kitu hiki sikipendi. Sasa mtu hutaki hata kunisikiliza, unakuwa mkali.
Yaani unibadilishe vipi yani?
Yeah. Yaani kuna mambo fulani mimi siyapendi. Sasa kama vile baba mwenye nyumba alivyokuja pale alikuwa anaelekeza, ulikuwa mkali.
Kwa unategemea kwamba ile mimi nifurahie nini yani baba mwenye nyumba anataka aishi na mama mtu. Kwa sababu mimi dakika za mwisho mzee yule mimi tabia zake zote yani ziko kwenye kichwa changu.
Sasa kwa nini sijui kama yule pale ni mzee, niende kwa mzee nikuache handsome boy.
Unasemaga kule ndo sapampa zinapatikana.
Zile sapampa wewe ndio moyo.
Eh.
Ndio.
Ndio hivyo tu, mimi jeuri sina juu yako. Alafu dakika za mwisho nikija baini siku nyingine yani kwamba unakaa naye yani unaendelea kuongea naye, kitachokuja kutokea wewe mwenyewe unanielewa.
Unafanyaje?
Hebu tuachane na yote, achana na mambo ya muda.
Muda huu.
Dakika za mwisho unajua kwanza mimi nishakuta pale na yule mzee sina imani mpaka sasa hivi.
Kwamba nimetembea naye.
Uko salama hapa?
Tujaribu.
Eh?
Mm.
Hilo limeisha, sichokufanya. Yaani unanifanya mpaka tajikutalie. Unajua muoni mpaka yeye anatabasamu.
Mm.
Unajua mimi nina roho ngumu mwanangu. Yaani kuna mbili mpaka yeye anatabasamu na yangu 32 unayaona.
Una wewe wivu. Amacha sasa najua nini?
Mjukuu wangu Samira, hujambo?
Jambo kwa babu.
Marahaba, unaendeleaje?
Salama.
Habari za siku nyingi.
Safi.
Sijakuona siku nyingi, uko wapi wewe?
Niliondoka baba alinipeleka boarding.
Aha, kumbe ndio maana sikuoni.
Ndiyo.
Mimi kafikiri labda uko kwa shangazi yako.
Hapana, nienda tu boarding kujipatia masomo.
Eh, sasa hivi unasoma vizuri eh? Una mawazo mawazo tena kama ya zamani. Ah, uliteseka mjukuu wangu.
Sana.
Ah, pole sana. Ila babako amefanya maamuzi mazuri. Amesikiza ushauri wangu, nilikuwa namshauri, bahati nzuri Ni kijana mwelewa, amesikia nani, amefanya maamuzi ambayo yako sahihi. Sasa hivi utasoma, sawa eh? Soma vizuri ili uje uwe mtu fulani hivi baadaye, sawa eh? Ehe. Sasa mjukuu wangu, kuna swala nataka nikusisitize.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Kule shule unakosoma kule, mimi naelewa katika shule za boarding kuna vishawishi hasa kwa watoto wa kike kama nyinyi.
Mhm.
Kuna vishawishi vingi vingi. Sasa nataka nikuase wewe, fuata masomo kama ulivyopelekwa na baba yako, sawa?
Ndio.
Achana na vikundi, achana na vishawishi, jaribu sana kuepuka vishawishi, sawa mjukuu wangu? Nimeona bora nikueleze hilo ili ndio kakengeuka, sawa eh? Sasa mjukuu wangu, nashukuru kunisikiliza.
Ndio.
Niacha nikuache kwanza, nasema nataka niende, sawa eh?
Ndio.
Asikia babako mwambie babu kaniasa, sawa eh?
Ndio.
Ah, baadaye.
Haya, kwa heri.
Baby, kitu umefanya.
Nimeumia mume wangu.
Sasa kama ile nakukaba unaleta cha nini?
Sinaje sana yake mambo ya urembo.
Baby, walizika.
Oh. Nimeridhika mpenzi wangu. Lakini natamani muda wote tuendelee.
Why baby?
Sijui kwa nini. Labda kwa kuwa nakupenda mume wangu.
Nijisikia furaha sana kusikia hivyo. Sijui tu kukupenda mpenzi wangu.
Kweli.
Toka siku ya kwanza nilivyokuona nikajua utakuja kuwa tulizo la moyo wangu. Na hivi sasa naamini.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
I love you.
Love you too.
Love me. Sikukosea kukupenda. Sema
Ila hebu kwanza, unajua nimekumbuka.
nini tena?
Unakumbuka juzi kati nikwambia nilipolwa simu?
Nakumbuka. Vipi?
Unajua nimekutana na yule mama.
Ukutane wapi?
Ile kona ile ya kuingilia hapa. Kuna nyumba fulani hivi ile kama kijivu kijivu.
Ah, okay pale.
Nimekutana na yule mama alionipola simu.
Ulichukua hatua gani sasa baby?
Ilinibidi nimuulize.
Baby, mtu amekuchukulia simu unakutana naye unamuuliza, mchukulie hatua yoyote. Ita hata mwizi.
Sasa namhitaji mwizi kwa muda ule hajaniibia, namhitaji mwizi.
Si ndio yule au sio yule?
Mimi ni yani nilivyokutana naye siku ile alivyoniibia.
Wewe na wasiwasi na wewe.
Subiri, nilivyokutana naye siku ile. Wasiwasi upi sasa?
Hiyo simu utakuwa hujaibiwa.
Mimi nakwambia kitu cha serious alafu naleta masiala.
Wai, kwa nini unakutana na mwizi? Kwa nini usimuitie mwizi? Unasema labda eti ya kwa kwako.
Nilivyokutana naye leo na siku ile ni vitu viwili tofauti.
Umekutana vipi leo?
Siku ile alikuwa ni kama yani, leo alikuwa ni unajua kama mwanamke shangingi.
Kuna mkeshangingi kukoje?
Wewe kumbe hujui wanawake mashangingi, yani kama yule mwanamke anayependa penda, yani kama mwanamke anayependa penda shughuli. Kwanza amenikana, cha kwanza.
Walipokutana umechukua jukumu gani sasa?
Mimi pale nilimuuliza akaniambia, we binti, mimi wapi? Ni unajua nilishiwa pozi na pale mtu huwezi kumpigia kelele ya wizi. Unampigiaje kelele ya wizi? Na kati kwa muda ule mtu hajakuibia, wewe kuweza.
Yeye anafananiaje? Unaweza kunielekeza nisikane labda nikampata.
Ni mama mtu mzima mwenye makamo yake. Ila kama anabadilika kama kinyonga. Yaani hata sielewi. Mimi naona tu kama vipi hapa sijui wame. Unajua nikija huku nakuwa na wasiwasi.
Unajua nini? Nishahama sana mpaka nimehamia hapa. Sawa. Kuna nyumba moja nilikaa pale itokea vurugu vurugu. Sio kile kitu nikwambie. Ni kama kwa mimi hapa nilipofika naona ndo kumetulia. Sawa mpenzi wangu.
Ah bwana ama.
Lakini sikia, achana naye nitakutafutia nyingine.
Shida sio kununua simu, shida unajua amani. Yaani unaenda sehemu lakini unakuwa hujiamini. Kiufupi mimi naona kukaa uswahilini sana.
Matumaini ushajifunza kwamba mtaa wetu ukoje, si ndio? Kwa uwezi kurudia kosa.
Baby, inabidi uhame. Kweli serious.
Kuhama tu.
Ntem sio kweli. Ah, ni starehe. Yani one time moja nilivutaga mwenyewe najikuta mpaka natabasamu. Vibe inaingia. Oya, kama kaa.
Baridi.
Vipi?
Ah, bana.
Eh.
Yule kinega nimekutana naye kipindi natoka chachi mwanangu.
Nani tena?
Yule demu nilompola ile simu nilokuletea wewe ukasema kwamba umepewa 10,000.
Eh.
Kanisimamisha vizuri na nini? Samahani, ni wewe ndio ulioniibia simu. Mwanangu ni waka.
Ah?
Nimetamba pale kuonyesha ushindi, lakini roho inapita pwitu pwita pwitu pwita.
Hi? Familia ndo hivyo. Dakika za mwisho huko unapokwenda chachi nini unarudi ile sio kweli. Nishakwambia hata kama unaenda chachi nini piga pigo zako kama hizi nini mnyamwezi wa kutosha. Hata padri mwenyewe pale akikuona anajua yes. Ndio Yesu anakaribia kurudi nini ile vaioda inakuwa imenyoka. Sio unaenda chachi babu hadi lipstick unapaka muuni gani sasa?
Sagodi lazima apewe maua yake mwanangu. Niko ndo hivyo mwanangu. Hapa nimepita njia za panya tu hapa. Sasa iwe.
Wewe kumbe mwanangu 4 eh?
Oya, mbona mi 4.
Yaani namba 4. Unaelewa? 4 namba 4. Sio kicheche. Kula mfuba.
Alafu leo na furaha umetoka kwa ile nyashi.
Ala, wewe ulijuaje mwanangu? Nimeenda nimeikandamizia. Milio yote katoa yeye mwanangu.
Hivyo tu ndio maana hata kazi hatupati. Kuna siku nitakuzingua wewe mpaka utafurahi.
Oya, beach boy. Eti beach boy ile. Anamzingua muuni kitabu. Oya, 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 oya. Vipi? Bwana tembea mtaani kwetu hapa afu kama kawa. Tulia basi, oya, oya. Tulia.
Kwani vipi, mbona tunakaa?
Wewe unasema nini wewe?
Hamna, nilikuwa nakuuliza.
Wewe unapita pita mtaa huu unajua vizuri wewe.
Kaka, mimi sijui, mimi mgeni nimeagizwa tu.
Unasema nini wewe kishandu?
Hamna.
Hebu tulia basi. Toa tambo, toa tambo faster. Tulia basi, oya, oya.
Kaka, jamani, mimi sina simu, sina simu kweli.
Unasema?
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, eh. Kwenye jamii vimeandamana visa na visa, visa na visa, visa na visa, eh. Maisha ya mtaa siyo lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika, ni desturi.